Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Oh, I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number 1. Umejua kwa hii Kenya hakuna chama yenye iko na democracy kama ODM. Kwa sababu kitu ya kwanza inafaa ujue, hapa Nairobi tuko na mbunge ambaye anaitwa Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi ukiangalia hali yake si kupenda kwake, si ni kweli? Tim Wanyonyi ni disabled. Na ukitaka kujua hapa Kenya kuna watu ambao wako na ubinafsi, waangalia tu kwa Tim Wanyonyi. Ndugu ya Tim Wanyonyi toka nitoke, ako na party inaitwa Ford Kenya. Na Tim Wanyonyi ametoroka hiyo party yao ya boma, amekuja kwa party ya ODM. Alafu kuna mbukusu mwingine mwenye ametoka Uganda juzi, mwenye alikuwa amewachwa nyuma, anakuja kusema ati sijui oh, ODM sijui kijana yetu. My friend, kijana yetu ambaye anaitwa Sifuna ameogopa kushindwa. Umejua raundi hii ODM ni chama kubwa. Hata watu wanahama UDA kama Ruto ndiye anaingia ODM. Na mtu anasimama hapa anasema ati ODM inaisha. My friend, wewe ndio unaisha, si ODM. ODM iko hapo to stay. Mimi nataka kusema hivi, sisi kama watu wa Western Nyanza, nataka kusema hivi, watu wa Western Region, nataka kusema hivi kitu moja tu. Biblia inasema vizuri ya kwamba Mungu analia akikumbuka kijana yake mwenye alikufa kwa sababu kwa dhambi yetu msalabani. Na Raila Amolo Odinga pia sasa analia venye watu wake, wafuasi wake wanataka kusupport William Samoei Ruto kubeba msalaba yenye haikuwa yetu 2027. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Sisi tunajua hii Kenya, wenye hawatakani hii Kenya ni Wajaluo na watakwi na watu ambao wanaitwa Kikuyu wenye wamejiunga kona moja. Juzi unapata Raila amefeli AU. Raila amefeli AU. Na ukitaka kujua Kikuyu wako against Jaluo kwa kila kitu. Raila ameshinda raundi ya kwanza. Hapa Kenya huwa president akishinda anatangazwa round 1. Huko Raila ameshinda round 1, round 2 baada ya tangazwi. Ukitaka kujua hii ni pesa yenye hao watu wamekusanya hapa, pesa ya ngandamia wakatuma huko. Raila ameshinda round 1. Raila hajatangazwa. Round 2 Raila akapata 22 votes. Raila hajatangazwa. Hadi round 3 sasa ule wa Madagascar anatoroka race, alafu anawachia ule mtu watu wake. Hao wa Burundi hao inafaa Ruto sahi. Ruto nawaambiaga Ruto ako na roho ya ubinadamu. Ingekuwa ni Amin Dada. Hao watu wanawekwa tu kwa tipo wanamua kwa Rifayala. President wao washapiga kura nje, si waende wahame Kenya waanze kuuza kahawa Kenya, waende wauze huko Addis Ababa. Ye president wao wamepiga kura huko. Hao wako Kenya wanapigiwa simu wanasema niko ng'ambo. Anatafuta pesa Kenya anauza kahawa Jacaranda. Na president yao naye amepiga kura huko. Mimi nataka kusema hivi. Sisi tushajua sisi kama Wajaluo kwa presidency, presidential yote huwa tunasukua namba 2. Kwa hivyo sisi tunaenda kupitisha mswada bungeni. Mambo mbili tu ndio tunataka kung'ang'ana nayo sasa Kenya. Mambo ya kwanza, Kenya wenye wanasimama president ni watu wawili, sitting president na opposition leader. Na number 1 na number 2 ndio wako safe. Ukikuwa tu number 3, number 4, number 5, number 6, jela miaka saba saba saba. Kwa sababu tumechoka. Mtu sahi, Raila sahi amefeli AU. Badala sahi turudi hapa Jacaranda.
Order, order, kuna information pale. Kuja.
Wewe ni nani? Unaniita aje?
Mr. Speaker na members ambao mko hapa, nataka kuinform member ambaye ako kwa floor. Currently, opposition leader wa hii Kenya it's one Rigathi Gachagua. Raila Amolo Odinga ako kwa serikali na miguu yote mbili.
Information.
Ukiongea mambo ya opposition, ujue unaongelelea Rigathi Gachagua.
Information, Mr. Speaker. Information, Mr. Speaker. Information, Mr. Speaker.
Order, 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 order. Order, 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 order.
No, we want to correct him.
Order. Deno.
Point of correction, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, protect. Order, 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 order.
Point of correction.
Order.
I will correct.
Oh, mimi nasema hivi. Order, order, order. Nani order? Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Opposition leader ya Kenya si mtu mwingine, ni Raila Amolo Odinga.
Na mimi nataka kusema hivi, kiti yetu. Order, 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 order. Oya, order. Oya, order, order, order. Mimi nataka kusema hivi kama Mjaluo, ya kwamba ule mtu mwenye tutaona anaenda maandamano huku, tutakuwa tunajua anataka kunyang'anya Raila kazi. Kwa hivyo huyo ni mtu ambaye inafaa tu akitoa tu kichwa hivi kwa gari ati muri garege, vitu zenye atakuwa anapatana naye huku, anafaa kurudi kwa gari. Kwa sababu sisi kama Wajaluo tunajua opposition ni yetu kama Wajaluo. Kwa hivyo tukiona Gachagua anataka kuchukua kazi yako, kazi yako lazima ulinde na mawe. Kwa hivyo sisi kazi yetu ya opposition leader tunataka kulinda na mawe. Hiyo ni kazi ya Raila. Namalizia nikisema hivi, hapa Kenya tunajua Raila anakuanga namba 2. Raila namba 2. Hata sasa hii atoke tu hapa aende asimame Amerika, Raila anakuwa tu namba 2. Kwa hivyo tunasema hivi, Raila amekuwa namba 2, hii ni mara yake ya 7 akikuwa tu namba 2. Kwa hivyo Raila ndio opposition leader. Tukiona Gachagua juu ya gari, huyo mtu anafaa kupigwa na Raila the Holy Spirit. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, hapa Kenya kuna vitu mbili tunataka tu kuenda kubadilisha katiba. Kitu ya kwanza, ukikuwa namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, jela miaka 7 7. Kitu ya pili, saa hii inafaa tupitishe kwa bunge ya kwamba kuku zote za Kenya zinafaa zichanjwe. Na kuku yako ikidungwa sindano unapea Ruto ID. Tunataka ikifika next month mwezi wa 3, Ruto next month mwezi wa 3, Ruto ako na kura milioni 10, 10 million strong kutoka tu Mount Kenya peke yake. Na raundi msiseme kura imeibiwa. Umejua hata baba ya Raila raundi ataamuka apige kura na arudi kwa kaburi. Kitu yenye Wakikuyu wamekuwa wakitufanyia, raundi iko huko. Kwa hivyo mimi niko safe na Ruto hata akiwa kwa opposition leader kuliko kuwa na Gachagua. Gachagua anaweza impeachiwa kila time. Gachagua alikuwa deputy president. Hata Nairobi hapa kuja Nairobi,